Watazamaji, inaendelea kukaa vigumu kwa chama cha Rais William Ruto cha UDA kushinda sapoti ya wananchi wa Emuurua Dikirr ambayo ipo Narok County, mahala ambapo uchaguzi mdogo ukipenda by election itaandaliwa mwezi huu wa tano tarehe 14 kujaza pengo ambalo liliachwa wazi baada ya mbunge Bwana Ngong kufariki dunia mwezi wa pili tarehe 28. Cha kushangaza mtazamaji wangu, mnaelewa Emuurua Dikirr is pure Kipsigis. Lakini mtazamaji wangu, historia ya Emuurua Dikirr itakushangaza kwa sababu leo hii viongozi wa chama cha UDA chake Rais William Ruto wakiwa mbioni kumtafutia kura candidate wa chama cha UDA chake Rais William Ruto eneo hili la Emuurua Dikirr mwenye anaitwa Dollar Line, walifukuzwa kama mbwa na wananchi wa Emuurua Dikirr kwa sababu wananchi hawakukuwa wanataka kumsikiliza wala kusikia sera zozote kutoka kwa huyu mgombea wa chama cha UDA Bwana Dollar Line. Kumbuka kwamba watakuwa wanamenyana na chama cha DCP chake Rigathi Gachagua na candidate wa DCP mwenye anaitwa Vincent Rotich ametokea kupendwa. Itakushangaza sana jinsi ambavyo candidate wa UDA alikimbizwa, viti vikaangushwa chini, alafu wengine wakabeba viti wakaanza kukimbiza hawa agents wa candidate wa UDA. Kindly subscribe, bonyeza kengele, yani subscribe, turn on notification bell, vile vile like video. Ukilike video nakubali kazi ambayo ninaifanya. Mtazamaji wangu, linafanyika kipindi ambapo nimekueleza kwamba uchaguzi huu mdogo wa Emuurua Dikirr unakaribia, utafanyika tarehe 14 mwezi huu wa tano kujaza pengo la Bwana Ngong Ole Kisiara mwenye aliaga dunia baada ya kuhusika kwenye mkasa wa ndege ambayo iliweza kulipuka upande wa Nandi Mosop. Historia ya Emuurua Dikirr itakushangaza. Emuurua Dikirr hawajawahi pigia mtu yeyote mwenye amekuwa kwa serikali kama mbunge wao, isipokuwa tu huyu mbunge mwenye aliaga dunia alichaguliwa kwa mara ya tatu 2022 akiwa kwenye chama cha William Ruto. Miaka ya hapo nyuma 2013 alichaguliwa akiwa upinzani, 2017 alichaguliwa akiwa upinzani, 2022 wananchi wakamchagua kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri wa kuwafanyia kazi na kuwatetea. Lakini I'm telling you the truth from the ground, the Emuurua Dikirr people hawataki chama cha William Ruto kwa sababu wanaona kwamba wakichagua candidate wa UDA ataenda kulala kazini, Hata wakiibiwa mashamba hamna yeyote wa kuwatetea. Sijui kama unanisikiliza mtazamaji wangu, kwa sababu Bwana Ngong ndiye alikuwa anawatetea. Mnaelewa upande wa Ang'ata Barikoi, yale mashamba yalikuwa yanaibiwa na viongozi ambao wako serikalini. They see that if they elect an MP from UDA known as Dollar Line, hawatapata usaidizi kutoka kwa serikali, kwa sababu viongozi ambao wako kwa serikali ndio wanaibia, ndio wanawaibia hata mashamba, ndio wanawahangaisha upande wa Ang'ata Barikoi, ndio wanawahangaisha upande wa Emuurua Dikirr. Hata viongozi wa serikali wameonywa na wananchi wa Emuurua Dikirr wasikanyage Emuurua Dikirr kupigia kampeni Dollar Line ambaye ni candidate wa UDA. The Emuurua Dikirr people wameweza kuwaomba viongozi wa serikali they keep off from Emuurua Dikirr, waache wenyewe wajipigie kampeni. Mumeiona hata Rigathi Gachagua akienda pale. The Emuurua Dikirr people wao wenyewe wameweza kusema kwamba wanataka kujifunza siasa zao, hawataki sapoti ya kiongozi mwingine, lakini wanataka candidate wa DCP ya Rigathi Gachagua. Kisa cha jana kimeweza kuwashangaza wengi. Emuurua Dikirr itafundisha William Ruto siasa. Jana tarehe 3 Mei 2026, Majority Leader wa Senate Aaron Cheruiyot alitaka kuenda Emuurua Dikirr kuenda kupigia candidate wa UDA campaign, lakini wananchi wakamuonya, ukienda pale gari litapasuliwa vioo. Akaogopa. Kwa hivyo kitu ambacho alikifanya, akaita wanabodaboda zaidi ya 500, akawapeleka Sotik, akawapea 1,000 1,000, akawanunulia mafuta tangi mzima ya pikipiki, akawapea kofia za UDA na t-shirt za UDA, akawaambia waende wazunguke Emuurua Dikirr wakisema kwamba Dollar Line GTO. Lakini wale watu wa Emuurua Dikirr, wale wanabodaboda, kitu ambacho walikifanya, walichukua ile 1,000, wakachukua mafuta, wakatoa kofia za DCP ya Rigathi Gachagua, wakatoa shati na reflector za DCP ya Rigathi Gachagua, wakavaa, wakatoka kwa ule mkutano wa Aaron Cheruiyot upande wa Sotik, wakirudi upande wa Bomet, yani wakirudi upande wa Emuurua Dikirr, wakiimba one term. Mtu mwenye anaitwa Aaron Cheruiyot aliachwa akiwa ameshangaa jinsi ambavyo siasa za Emuurua Dikirr zinabadilika. And here is the video.
Drama yote inakuja siku chache tu baada ya Rais William Ruto kulia kutoka upande wa Bomet akiwaomba Kalenjin and the Kipsigis wamshikilie, wasimuachilie kwa sababu maeneo mengine yamemkataa. But the Kipsigis and the Kalenjin are showing the president the middle finger. Sitaki niwaonyeshe the middle finger, lakini wao wenyewe wameweza kumwonyesha the president the middle finger, na ndio maana unaona baada ya kuwekewa mafuta, baada ya kupewa 1,000 waliondoka wakiimba one term. Mbona siasa za Rift Valley zinaonekana kwamba hazitaki Rais William Ruto, ama mbona watu wa Rift Valley hawamtaki Rais William Ruto? Namba moja, serikali ya William Ruto tangia walipochaguliwa 2022 hakuna barabara ambayo watu wa Rift Valley, the Kipsigis and the Nandis and the Kalenjin wamefaidika. Hakuna barabara, ni mbaya. Namba 2, wananchi wanalia, hawajaweza kupewa hata nguvu za umeme. Kuna chapisho ambalo limeweza kuandikwa kuelekea kwake Rais William Ruto kutoka kwa ndugu mwenye anaitwa Eli Kimtai Keter. Ametumia humor, ametumia irony ku address President Ruto. Amemwambia hivi: "Dear William Ruto, us in Rift Valley, more especially the Uasin Gishu, Nandi, Bomet and Kericho, we do not need roads cause after all we are athletes. We can run to our destinations and arrive on time. Build roads in other regions." Unasikia jinsi ambavyo wanamwambia? Number 2, hichi ndicho kimeweza kunichekesha. Wakamwambia hivi, "We do not need electricity because after all we can use our big teeth to see at night. Let other regions benefit with electricity first." Number 3 akamwambia, "We do not need hospitals because we have powerful medicine men from Kipsisinywa. Help other regions to build hospitals first." Number 5 akamwambia kwamba "We do not need jobs because why should we work when we can directly eat from our serikali?" Number 6 akamwambia, "You do not need to ask for votes from us, William. I thought you knew this. Come 2027 we will wake up even before the cock crawls. Ba saa 4 tutakuwa tumefunga kazi na by jioni utakuwa umekuwa two term. Usitumie nguvu yako kutuomba kura, instead spend it to persuade other regions." Unajua hapo anatumia kinaya, irony, kumwambia President Ruto kwamba the reason as to why the Rift Valley they do not want you, haujaweza kutuundia barabara, hatuna electricity, hatuna hospitali, hatuna walimu. And this is the reason as to why the Emurua Dikirr residents chased away the UDA candidate and agents. Hawamtaki, hawataki UDA nonsense, wanataka the DCP. Let me tell you, ladies and gentlemen, if the government is not going to manipulate the Emurua Dikirr by election, trust me, Rigathi Gachagua's DCP and the candidate Vincent Rotich already is the member of parliament of Emurua Dikirr elect. See you in the next video.